Fahamu kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akinyanyapaliwa vikali na kukoswa haki zake za msingi ambapo ni kinyume na sheria. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, ni kusihi kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia habari hizi kemkem kila siku ndani na nje ya nchi. Anaandika wakili Gaston Garubindi kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii kwamba update kutoka Ukonga gerezani siku ya 252 toka Mheshimiwa Lissu awekwe ndani. Na leo nimemtembelea mteja wangu Mheshimiwa Lissu Ukonga gerezani kujadili naye hatima ya kesi zinazomkabili. Ashukuriwe Mungu kuwa anaendelea vizuri na anamjalia afya njema kila panapokucha. Gerezani kuna utaratibu mpya umeanzishwa ambao ni kinyume na sheria. Nilichokutana nacho leo ni kama ifuatavyo. Mosi, nimeshindwa kutekeleza majukumu yangu kama wakili kutokana na magereza kulazimisha mazungumzo yangu kama wakili na mteja wangu Tundu Lissu yafanyike mbele ya maafisa wa magereza ya Ukonga huku akisikiliza, ambapo ni kinyume na katiba ya nchi, ni kinyume na sheria ya magereza, lakini pia ni kinyume na kanuni za kimataifa. Hivyo nimekataa kuzungumza na mteja zaidi ili tutafute kwanza haki ya usiri wa mazungumzo kati ya wakili na mteja wetu Mheshimiwa Lissu. Kwenye hili magereza wanafahamu misingi ya kazi, kitendo mnachofanya mnafahamu ni kinyume na ibara ya 13 ya katiba, ni kinyume cha sheria za nchi kuhusu haki za wafungwa na mahabusu, lakini mnafanya kwa makusudi, ni lazima kuchukua hatua dhidi yenu. Lakini pili, Mheshimiwa Lissu aliandika barua kwa naibu msajili wa Mahakama Kuu tarehe 5 Disemba 2025 akitaka kufahamishwa tarehe rasmi ya sesheni ya kesi ya uhaini inayomkabili pamoja na mwenendo wa kesi hadi ilipoishia. Lakini taarifa ya Mheshimiwa Lissu kuandika barua ilitolewa pia kwa umma. Sasa pamoja na kwamba aliandika barua tarehe 5, cha ajabu ni kwamba barua hizo zinaonekana zikifika mahakamani tarehe 15 Disemba 2025. Kwa mnaofahamu jiografia ya jiji ya Dar es Salaam, kutoka Ukonga hadi Mahakama Kuu pale Posta imewachukua magereza siku 10 kufikisha hiyo barua. Unaweza kupata mtazamo ni picha gani inayotengenezwa hapo. Lakini itakumbukwa sesheni iliyoahirishwa ilipaswa kuanza Novemba 3 na kukoma tarehe 15, amini tarehe 11 Novemba 2025. Lakini hakuletwa mahakamani hadi siku ya tarehe 11, na tangu siku hiyo hakuna tarehe rasmi iliyopangwa kusikilizwa kwa kesi ya Mheshimiwa Lissu. Lakini ni muhimu pia kukumbuka kwamba utaratibu wa sesheni tofauti na utaratibu wa kawaida wa kusikiliza mashauri ya kawaida. Leo sesheni haijulikani itaanza lini. Lissu anaendelea kushikiliwa kwa siku 252 sasa na hakuna kesi inayoendelea. Lakini tatu na mwisho, kuhusiana na maombi yake ya kuomba kuunganishwa kwenye kesi ya mali za chama, Mheshimiwa Lissu ameandika barua rasmi kwenda Mahakama Kuu. Lakini hivyo ndivyo ilikuwa ni makala ya wakili Gaston Garubindi ambaye ni wakili wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa hatuwezi kujua nini kitakachofuata, lakini usiache kubonyeza subscribe ili uweze kujua kile kitakachofuata hivyo baadaye.